Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwallahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, aya ya 31 mpaka 34 katika suratu Ibrahim, na nyingi aya mfano wa hizi ambazo ndani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkumbusha mwanadamu neema zake na kumuhisabia neema hizi kila aina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya hizi, yeye ameziumba mbingu na yeye ameumba ardhi na yeye ameteremsha kutoka mbinguni maji, na maji akasababisha kutoa matunda ambao ndio riziki kwa nyinyi. Na yeye amewaletea upepo ili uweze kutumika katika kusafiria majahazi yenu katika bahari kwa amri yake. Na yeye amewaletea mito, na yeye ameliumba jua na mwezi ambao ziko siku zote katika kutembea kumtumikia mwanadamu, na yeye akaeta usiku na mchana, na yeye amewapa nyinyi kila munachomuomba, na mukiketi kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwezi kuzidhibiti. Lakini mwanadamu cha kusikitisha ni mtu dhalimu na ni mtu wa kukanusha neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni mfano wa aya, na ziko tukizihisabu ni mamia ya aya yanao tutajia sisi neema za Mwenyezi Mungu. Isitoshe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka katika Qur'ani kutuhisabia neema zake, bali ametutaka sisi saa zote tuzifanyie kitu kinachoitwa istihdar, tuzihudhurishe katika fikra zetu, katika macho yetu. Ukiangalia mfano mara 8 katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia wadhkuru ni'matallahi alaykum. Pande hiki kimekuja karibu mara 8 kwenye Qur'ani. Udhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni. Na maana ya udhkur ni istihdar, zilete mbele ya macho yako, zilete ndani ya fikra yako, zihudhurishe saa zote uzione. Na katika sehemu nyingine mara 3 ametumia neno udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Kwa sigha hii imekuja mara 3. Kwa sigha ile ya kwanza imetumika mara 8. Zote hizi mara 11 zimekaririka kututaka sisi tuzihudhurishe neema kama hizi. Kwa nini? Matakwa haya Sawa katika yeye Mwenyezi Mungu kuzihisabu hizi neema, kama anavyotwambia ameumba usiku, ameumba mchana, amewaletea mvua, amewaletea mimea, amewaletea jua, amewaletea mwezi, amewaletea bahari, upepo, kuzihisabu. Pili, kutuamrisha sisi tuzikumbuke pia. Kuna malengo mawili ya kimsingi yanayotakikana. Kwanza ni kumtaka mwanadamu kupitia kuziona neema hizi arudi katika msingi wa shukrul mun'im. Hizi neema tukiziona automatic zatakikana zitupeke sisi kumkumbuka mwenye kutuneemesha. Siku zote an-ni'ma la tanfasilu 'anil mun'im. Ukiiona neema watakikana umuone aliye kuneemesha. Ukiona mvua imenyesha vizuri, umuone aliyoteremsha mvua hiyo. Ukiona mafanikio katika makulima yako, umuone aliyosababisha kumea makulima yale. Ukiona uzima katika siha yako, katika afya yako, ukumbuke aliyokupa siha kama ile na afya kama ile. Ukiona makazi yako ya kuendea vizuri, mafanikio yako, mipangilio yako, umuone yule ambaye kwamba amesababisha vitu kama hizo. Kwa hivyo kitu cha kwanza kuzihudhurisha zile neema. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, si kwa min ajili ya kujisifu, kwa sababu kuzitaja neema kwaweza kuwa kuna ghara ya mtu wanaita idharu dhat, kudhihirisha yeye umimi wake, sio kwa mujarrad kunena mimi nina afya, mimi nina nguvu, mimi nina elimu, mimi nina kadhaa. La, la, lengo ni kukufanya uwe mnyenyekevu, kwa sababu ukimuona aliyekuneemesha, shukrul mun'im ya kupeleka katika kumtii, kumnyenyekea na kuwa binadamu ambaye unavyotakikana uwe na yule aliyekupa neema hizi. Kwa hivyo shabaha ya kwanza ni kuturudisha sisi kwa yule aliyetupa neema. Shabaha ya pili ni kumfanya mwanadamu azione, na hapa ndipo kiini cha hotuba yangu ya leo. Wanasema aliltifatu ila ni'am, au kwa lugha za kieo aliltifatu ila alfuras almutaha, kuziona opportunities ambazo ziko mbele yako. Hapa ndipo mahala pa kimsingi anapotaka mwanadamu katika ardhi hii wote, Mwenyezi Mungu hakubagua. Neema alizoziumba, mvua ikiteremka haimteremki fulani fulani kamwaka, haiteremki kwenye shamba la fulani, shamba la fulani ikafanya nini, ikaliwaka. Ikia mvua huya ikatangana, bahari iko mbele ya mato yetu. Wale ambao tuko kwenye maeneo haya sote, bahari ile iko wazi kwetu, samaki wale walioko pale wako wazi kwetu, upepo ule unaosafirisha chombo uko wazi kwetu. Endelea sasa kuhesabu. Usiku na mchana ni neema za Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Hakuna watu hupata, watu hawapati. Hizi ni nafasi, hizi neema Mwenyezi Mungu ameziweka katika ulimwengu, lakini mwanadamu ana tabia mara nyingi hazioni nafasi zilizomzunguka. Huenda akaingia katika ghafla, huenda akaingia katika sahau. Na hapa ndipo siri ya watu wamezoendelea na watu walioko nyuma katika mustawa wa binafsi, individual, na pia kama umma na kama jamii. Ukimwona mtu ameendelea binafsi, ama ukaiona jamii nzima, ama gurupu, ama umma, siri ya mabadiliko, siri ya maendeleo, siri ya mafanikio iko kwenye wenye kuziona nafasi na wenye wale ambao kwamba hawazi. Sio kwamba hawa wanao nafasi, hawa hawana. Sio kwamba mimi ninazo nafasi La, furas, opportunities ziko kwa watu wote, ziko mbele ya macho yetu, zatupita kama kutupita mtana na usiku. Tukuani mfano sasa hivi, ardhi tulionayo upande wa Tana River ni fursa. Mto ule ambao kwamba wapita masaa 24 wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haukauki, ni fursa iko mbele yetu. Lakini fursa kama zile tutazitumia vipi? Waweza kuwa wewe umesimama katika ardhi inayomea na mbele yako kuna mvua na mbele yako kuna maji, na bado wasema kwamba twangojea nafasi za kufanya kazi. Hakuna nafasi za kazi, hakuna nafasi za kunyanyuka katika jamii yetu, na kumbe nafasi ziko mbele ya macho yetu, hatuzioni. Sikizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoizungumza hii tabia katika suratu Yusuf aya 105, atuambia wakaayin min ayatin fi samawati wal ard yamuruna alaiha wa hum anha muridun. Ni aya ngapi zilizoko mbinguni na zilizoko ardhini wazipita kila siku, kila leo, waipita ukirudi na huioni, iko mbele macho yako. Ni aya wazi, na Mwenyezi Mungu ametumia neno aya, na neno aya katika lugha ya Kiarabu inamaanisha alhujjatul wadhiha, alburhanul wadhih, ni kitu kilicho wazi kwa kila mtu, kama jua. Jua ni aya ya Mwenyezi Mungu. Wa ayatul lahumul layl, usiku ni aya, uko wazi, kila mtu auona. Zihisabu zile zitu Mwenyezi Mungu aloziita aya katika Qur'an, utazipata zote ni zitu haziko chini ya mivungu, hazitafutwi, ziko mbele ya macho yetu. Lakini suala twaziona? Hapa ndipo mahala watu tofauti. Ndugu zangu, Waarabu walikuwa wakiishi kwenye jangwa, halina mito, halina miti, halimei. Waarabu walikuwa ni watu hawajui kusoma wala kuandika. Ibn Khaldun azungumza katika kitabu chake, asema wakati alipotumilizwa Mtume Muhammad katika mji wa Maka na Madina, watu wa kuandika na kusoma walikuwa ni 13. Kumi na ngapi? 13 katika miji miwili mikubwa. Kama wewe leo uambiwe Lamu tu peke yake watu wajuao kusoma na kuandika, na hatusemi wenye digirii, wajuao yani at least darasa la 6 au darasa la 7 ni watu 13. Hakuna kwa mtazamo wa Waarabu hata Yaman. Yaman ilikuwa ni mahala kumefana mito, makulima, nini. Hakuna mbele yao kitu chochote cha kuweza kufanya umma ule ukatajirika. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuya aliwapa zitu zitatu za kimsingi zikawabadilisha maisha yao, na ile ile ardhi ambayo ilikuwa haina opportunities, hakuna chochote wanaosema wao, ikabadilika ikawa ndiyo capital ya ulimwengu. Aliwapa zitu zitatu za kimsingi, sitaki kuzingia, huu ni muhadhara mwingine, nataka kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza aliwapa kwa mustalahi wa kielimu wanaozungumza, aliwapa ru'ya kaunia. Kwa lugha rahisi, alibadilisha ufahamu na maono yao ya mambo. Bas, kama anavyosema Ayatullah Mudarrisi, taghyiru lfahm, taghyiru shuur, taghyiru al-akhlaq. Zitu zitatu. Taghyiru lfahm, ufahamu wao, upeo wao wa kuona. Mwarabu alikuwa haoni zaidi ya jangwa lake, ngamia wake na nyota kwa kadiri ya kumsafirisha yeye akitaka kusafiri. Basi hajui chochote kingine.
Ikazungumza na yeye. Wewe wafikirisha Qur'ani yaja kwa watu sampuli hii, anza kuzungumza na wao, kuna mbingu saba. Sisi tusizitukulie lugha zile za mbingu saba kama lugha za miraji. Yaani zataka kupanua kitu kinachoitwa vision yao, kwamba ondokani katika kuishi kuliangalia jangwa na nani na ngamia. Huu ulimwengu ni mkubwa kuliko nyinyi mnavouona, na fursa ziko kubwa kuliko mnavyoziona nyinyi. Kazungumza na wao khalaqa sab'a samawati, yazungumza na wao kuna bahari, kuna mito. Isome Qur'ani wewe, Mwenyezi Mungu anapoapa, yaani yazungumza watu walikuwa hawayui zaidi ya kuhisabu mababu zao. Wakiketi kuzungumza historia kubwa walionayo nasaba, na nasaba ni kwa kadiri ya wao kwenye mabaraza yao kusifiana bwana zaidi nani na muungwana zaidi nani. Ulimwengu uendeshwa kwa uungwana, kwamba we muungwana sana. Ulimwengu hauendeshwi kwa muungwana. Ulimwengu unaendeshwa wamiliki elimu kiasi gani, wamiliki uchumi kiasi gani, wamiliki political power kiasi gani. Sasa tena kuwa muungwana ni mtwana nani, hayo yote yafanye nini? Hayajalishi kitu. Wao walikuwa mabaraza yao kwa kadri ni kuzungumza hadha min bani kadha, hadha min Quraish, wa hadha min bani Makhzum, wa hadha min bani Tamim. Ndio historia kubwa walionayo wao. Ani kaja ikawatoa kwenye toto zile, ikawapa upeo kwamba hey, jamaa, historia ni pana zaidi kuliko hao mababu zenu. Ikaja ikawatupia mambo ya Thamud na Ad, mpaka ikawatukua Masri kwa Dhulqarnain, ikawapeka kwenye mataifa makubwa makubwa ya ulimwengu, ikawasomesha historia ya mapinduzi katika ulimwengu, thaura zilizofanywa Nabii Allah Yusuf, Nabii Allah Musa, yale yote walikuwa hawayajui wao. Ikawapa upeo wa kihistoria, ikawapa upeo wa kuona ulimwengu. Na wataalamu wanena mwanadamu, sikizeni sana hichi kitu, kuna kitu kinaitwa tumuh, kile Kiingereza kinaitwa ambition. Wanasema tumuh ya mtu hukua kwa kadiri ya ufahamu wake. Mtukue kijana kitoto miaka 3 au 4, muulize baba, ndoto yako wataka nini? Tukwambia nitaka mpate gari. Sio hiyo ndio ndoto yake ya nini ya mwisho, yani tumuh, ambition yake, yani atakuwa ameachieve kitu kikubwa katika ulimwengu, apate nini? Gari. Kwa sababu upeo wa ufahamu wake katika dunia ile hajaona zaidi la mwisho nini? Panda yu mwingine atakwambia mimi nitaka niwe na punda wangu, sio? Sababu siku zote huenda kuje kwa punda wa watu na lakini mimi siku baba nataka kununulia punda wangu na wana wangu, mimi raha yake asubuhi apande ule punda azunguke naye langoni, vijana wendani wake wa umri wake wamuone, ampandishe ule ampandishe ule. Yeye ameachieve ambition kubwa katika nini? Maisha yake. Panda naye tena, atakwenda atakwenda mpaka mtakwambia ao kio kwenye barobaro sasa, shahawati zimeanza, mimi wallahi nataka mpate mke too much sasa, sio yeye muona kubwa katika ulimwengu kupata mwanamke mzuri basi. Tena haijalishi kutalaliwa kwenye bisati chini ya mvungu, si zile lugha zitumiao. Sisi maadamu twapendana tutalala tu. Zile lugha humalizika baada ya miaka miwili mitatu, kwa sababu mwanadamu kila akikua ambition zake hufanya nini? Hubadilika na hupanuka. Atakwenda atakwenda mpaka atafika wakati, na ukiitukua hii ndio kwambia mifano, utaiona kila akikuwa ufahamu wake na tumuhi yake inafanya nini? Inapanuka. Sasa kitu kimoja, mkitaka kuwakuza watu, ndoto za watu, kwanza wakuzeni ufahamu wao, watoweni kwenye mazingira fino, waone ulimwengu watu hufikiri vipi. Aweza kuwa mtu ameinukia yeye ambition yake ni asubuhi enda yeo kwa samaki ulisha, Leo chombo chake baharini kwa upepo nini? Ni mzuri. Hiyo ndio challenge kubwa kwenye maisha yake, sababu yeye amefinywa kwenye mazingira yale. Lakini utaona, na ndivyo vile tunavyosema sisi, utaona vijana wetu wakitoka katika humu, siko kwenye kupiga debe watu watoke, lakini kuna haja pia ya watu kutoka kwenye nini? Mazingira. Wakitoka sawa ndani ya Kenya, mtu amekwenda Mombasa ama Nairobi ama nje ya Kenya, wameweza kwenda uzunguni wapi, utawaona tariqatu tafkiri wakirudi nimebadilika. Ambition zao katika maisha zimekuwa nini? Zimepanda. Sababu wanakuona kumbe ulimwengu si masala ya kupeka zidau tu na nini, kuna mingi yaweza kufanya. Hii ndio tatizo. Na akirudi atakuja kuziona opportunity ziko hapa, alipokuwepo alikuwa afanya nini? Aziona hazipo, kwa sababu ufahamu. Na kitu kikubwa alichokifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuwabadilisha Waarabu ni kuwabadilisha ufahamu wao, kuyafahamu mambo. Ndio kisa kimoja nilitolewa na rafiki yangu na nikawahi kuwatolea hapa Nairobi. Watu wawili wageni wameingia Kenya, wako katika kutembea, watafuta fursa za kazi. Ule mmoja amwambia mwendani wake, sijatoboa, nimejaribu kila ndia, naona hakuna. Ule akasimama akamshika mkono ule mwendani wake, akamwambia hujataka. Akamwambia sioni nafasi yote ambayo mimi naweza kufanya. Akamwambia umeliona hilo jiwe hapo barabarani? Kulikuwa kuna jiwe katikati ya barabara. Amwambia nimeliona. Amwambia hiyo ni nafasi. Kwamba ni mfano, tusiutukue practical. Amwambia hilo jiwe ni opportunity iko mbele yako. Ni kujua tu wewe vipi utafikiri na utalibadilisha jiwe hilo liwe nafasi kwako. Akimaanisha kila kilioko mbele yako ni fursa ya kazi, ni fursa ya kuleta mabadiliko katika maisha yako. Lakini yataka mato, yataka seriousness na yataka mipangilio, na at the end kushikana. That's why mimi huwaambia sisi ni watu wakarimu, wala hatuzungumzi maneno haya kwa sababu ya kunena hatutaki wageni, lakini ukweli ni hivi: angalieni watu wanavyoingia katika hii county, watu wanavyoingia katika huu mui ambao sisi tumeketi tunasema hakuna nafasi, hakuna makazi, na angi yao hataki kutoka. Na hawa wamekuya huku wote kuzengea nini? Opportunities. Na wakija waziona gaps ziko, nafasi ziko za kazi, lakini nataka mtu creative, yataka mtu ambaye ni uko serious na maisha, yataka mtu ambaye ana subra kupanda na zitu kidogo kidogo mpaka afike pale anapotaka. Na ndio Mwenyezi Mungu atuambia katika suratu Yusuf, wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna 'alayha wa hum 'anha mu'ridun. Ni aya ngapi zilizoko katika mbingu na ardhi, wao wazipita tu hivi wakiwa hawazioni. Na aweza kuja mtu akafanya nini? Akaokota akaenda nazo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotukariria kama nilivyowaambia kwenye aya mara kwa mara, akituambia kumbukani neema za Mwenyezi Mungu, zioneni neema za Mwenyezi Mungu, ziangalieni neema za Mwenyezi Mungu. Lengo la kwanza ni kutufungamanisha sisi na yeye, tukamshukuru, tukamwabudu, na lengo la pili ni kututanabahisha tuzione, zitachukuliwa na wengine. Katika wasia wa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, akiwaambia wafuasi wake, alaikum bilquran, itumieni Qur'ani, wasije wasokuwa nyinyi wakawatangulia. La yasbiqannakum Asiitumie Qur'ani asiyekuwa nyinyi kabla yenu, asiitumie. Na bila shaka anachokikusudia si swala. Hakuna asiyekuwa sisi ataitumia Qur'ani kuswali mbele. Anachokusudia si saumu. Hakuna asiyekuwa Muislamu atakimbilia kwenda kufanya nini? Kufunga kabla yetu. Anachokusudia ni misingi ya maisha iliyoko katika nini? Katika Qur'an, mipangilio ya maisha iliyoko Qur'an. Fanyeni haraka muipatilize, muitumie, wasije wasokuwa nyinyi wakaitumia mbele yenu, watawashinda. Tatu sisi twasema leo wengi wale tunaowaita makafiri au ambao si Waislamu wametutangulia katika kuitumia Qur'ani katika upande wake wa kimaisha, wako mbele yetu, wameitumia. Tunapowaona watu katika mipangilio wako mbele yetu, tunapowaona watu katika ahadi, sisi ahadi yetu ni kuisoma, innal ahda kana mas'ula, bas ikamalizika hapo. Lakini anao implement na anaoifanyia kazi ni nani? Ni ule tumwamkua ukafiri, atangia wapi? Motoni. Tukija tukiangalia katika masala ya kusubiri, katika masala ya kuwa kutembea katika ardhi, famshu, Mwenyezi Mungu ametuambia, na hiyo ni katika ile kupanua ufahamu, famshu fi manakibiha wakulu wa ilayhi nushur. Angalia, Mungu amefungamanisha kutembea katika ardhi kunapelekea kupanuka kwa riziki, yani opportunities zinapanuka zaidi. Leo neno utalii, inshallah siku moja nikipata nafasi nitalizungumza neno utalii katika Qur'an, na watu wa kwanza waliotakikana wawe watalii Waislamu, wasaihuna wasaihat, sio? Nenda kasome katika lugha ya Kiarabu, katika dictionary, angalia neno utalii Kiarabu chake ni nini? Ni siaha. Ndio ndio wasaihuna wasa. Lakini leo hala kila mmoja katika sisi awe mkweli na nafsi yake. Taja neno utalii, kisha rudi katika bongo lako, ni picha ya nani inayohudhuria? Mzungu. Sasa picha mzungu. Basi sisi hatufai kufanya utalii. Utalii ni ibada. Nataka kuambia utalii nini? Ni ibada, na imetakwa na Qur'an. Na ibada ya haji sehemu yake kubwa fulani ni nini? Ni utalii. Ibada ya haji sehemu yake kubwa, si zote, ni utalii, ni kutupeleka kuona athari za historia yetu, ni kutupanua ufahamu wetu kwamba leo kwa umezoea kumuona Muislamu hapa ni fulani tu, ni Swahili tu, ni Mbajuni tu, utakwenda kuona leo kuna kila kabila ndani. Hii kalama si peke yetu sisi. Kuna watu nina hakika pengine yeye huona kule peponi kutoka sisi tu, sio? La, sisi pengine tukitiwa katika hesabu ya hao watakao kuingia peponi ni 0 point sijui point ngapi. Kuna umma shekhe, kuna umma leo kweli. Mfano kama China wengi si Waislamu, lakini wajua China ukaambiwa 1% ni Waislamu, si 30% yenu ya Kenya. Leo ukiambiwa Russia au ni wakomunisti wengi nini, lakini mtu akikwambia leo kuna Waislamu 2% ama 3%, unajua ni nini mara ngapi? Kwa hivyo kuna umma wa Kiislamu, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Na katika neema kubwa tunataka tuione ni ule undugu wetu wa Kiislamu, ule umoja wetu wa Kiislamu ambao leo umefanywa ndara haueleweki. Ni neema kubwa ambao Mwenyezi Mungu ameiwekea aya peke yake, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum A'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Nataka tuzione neema hizi, na wakati tukinena tukiziona neema hizi, namaliza khutba yangu, twamaliza na maneno ya Suratul A'raf aya ya 43. Mwenyezi Mungu ametutaka tunene alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Twamshukuru Mwenyezi Mungu alotuongoza akatupa neema, akatuonesha neema, akatukumbusha tuzione neema. Ndugu zangu Waislamu, maeneo yetu ni maeneo tajiri, maeneo yetu ni maeneo ya kiustaarabu, maeneo yetu yana fursa nyingi sana. Mabongo tunayo, watu tunao, historia tunayo, resource tunazo, lakini tunataka tu kubadilisha ufahamu wa watu, kuyafahamu mambo na tuweze kujua kuzitumia nafasi hizi tulizonazo. Mimi nakariri, tuendeleeni kuzitumia nafasi hizi tulizonazo, tusingoje nafasi zitakuya baada ya miaka 10 au 15. Tusiishini katika ndoto hizo. Sitaki tusijipange. Lapset ikiwa itakuja wataije, inshallah isiwe kama ya Mombasa ikawa nayo iko Naivasha. Lapset ikiwa itakuja wataije, Koli ikiwa itakuja wataije, lakini mbele ya mato yetu kuna nini? Kuna nafasi. Tuzitumieni, tuzilindeni na tuweze kuzitunga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wenye kuzitunga. Maliza khutba siku ya Jumatatu insha Allah Taala. Jumapili, Jumatatu itakuwa ni siku ya Ghadir na tutakuwa na muhadhara hapa Safa baada salati al-isha. Vile vile napenda kukumbuka ratibu wetu ambaye katika kila munasafa, juma, madarasa, mara nyingi huwa kila nikizunguka upande huu namuona daktari aliyefanya kazi muda mrefu katika kutumikia huu umma, Dr. Ahmad Said. Leo Mwenyezi Mungu amemstari, twamwombea Mwenyezi Mungu ampokee kwa wema na amtangamanishe kwa wema na watu wake awape subra, na mazishi yatakuwa ni hapa msikiti wa Safa saa 11 yeo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa qulubi dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala